Cyrus.
DJ tupatie pangala. Sifuna yolele. Sema Sifuna yolele. Ati kushoto kwa ndani ndani odi ya DJ. Ulira huworera esondo muyaga. Esondo sengwa janga samuja na sichwaka. Uchawa jusu tini mamungulira sichwaka. Katani ukosa uchabulugala. Babu Owino yuko ndani ya ODM. Walida na ground tunapiga na ground. Sisi tuko ndani na Busia tuko ndani. Wote tuko ndani. Hapa ndio nyumbani. ODM kwetu na wote tuko ndani. Babu yuko ndani, Sifuna yuko ndani, Mkenya yuko ndani na si wote tuko ndani. Busia tuko wapi? Busia tuko wapi? Busia tuko wapi? Sifuna yuko wapi? Wajala yuko ndani. Sifuna yuko ndani. Haya, asanteni.
Haya, asante sana, asante sana. ODM! ODM! Tumekuja hapa siku ya leo kwa ajili ya shughuli muhimu sana. Tunao kati yetu machairman wa branches, machairman wa branches wa ODM. Tafadhali kujeni hapa dakika moja tu, tafadhali. Branches, harakisha. Pia kunao SG, kunao wagombezaji, very many aspirants wa chama, wataongea wa chama cha ODM. Niruhusu nisome majina yao aspirants ambao wa chama cha ODM, kwa sababu lazima tupanue chama. Ya, okay, sawa sawa. Yeah. Haya, sawa. Aspirants mngoje, tutatambua baadaye. Tafadhali kwa wakati huu mwache tumwalike. We umejaa. Kwacha tumwalike Secretary General wa chama ni nani? Edwin Sifuna. Karibu Secretary General.
Sini wa baba. Asante DJ. Asante DJ. Busia oye! Busia oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama Busia nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walisema hatuingii Busia. Hapa ni wapi? Nataka mseme wasikie. Hapa ni wapi? Busia ya Uganda ama Busia ya Kenya? Hapa ni wapi? Sisi ni kina nani?
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Asante sana. Kikosi ambayo mnaona hapa, hii ndio jeshi ya baba na ni timu ya kulinda mwananchi kutokana na ukora ya Kasongo, kutokana na ushuru ya Kasongo, kutokana na wizi ya Kasongo, kutokana na ufisadi ya Kasongo, kutokana na dhuluma ya Kasongo. Kama hamjui, viongozi ambao wamefika hapa Busia, Kasongo aliua vijana wengi sana hapa hapa ambapo tumesimama, na tunapouliza maswali wanasema ati sisi ni waasi. Lazima tuulize maswali, si ndio? Kwa niaba ya hii kikosi ambayo iko hapa, nataka tuwaruhusu viongozi wazungumze. Kila mtu ambaye amekuja hapa atapata fursa ya kuzungumza. Kwa sababu yenu, nataka niwashukuru sana nyinyi watu wa Busia pamoja na jeshi ya polisi ambayo iko hapa leo. Mumehakikisha tumeingia hapa. Mumehakikisha tumeingia hapa. Vijana oye! Vijana oye! Vijana ria! Vijana tibu! Vijana tialala! Mnataka kusikiza Babu? Mnataka kusikiza Orengo? Haya, nataka tuanzie juu, tukishuka mpaka chini, kila mtu atazungumza, mpaka viongozi wa hapa, si ndio? Kwa heshima kubwa, tulia tu. Kwa heshima yenu, kwa heshima yenu, Nataka tumkaribishe gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo, atufungulie kipindi ya mazungumzo. Tulia.
Haya, haya, haya.
DJ Fireman.
Busia oye! Sijasikia bado. Busia oye! Busia oye! Mpaka kule mwisho, Busia oye! Tulipokuwa njiani, kuna watu walisema ya kwamba hatuwezi kuingia Busia. Tumeingia Busia ama hatujaingia Busia? Busia oye! Busia oye! Nina maneno machache lakini ni maneno muhimu. Jambo la kwanza, sisi sote na marafiki wengine tunayo hapa, lakini sasa sisi sote kuvunja chama cha ODM. Wangapi Busia wanasema hatuvunji chama cha ODM? Na tunasema pia chama cha ODM, chama cha Baba Raila Amolo Odinga, hakuna mtu atauza chama cha ODM. Hakuna mtu atauza chama cha ODM, na hakuna mtu anaweza kuthubutu kumeza chama cha ODM. Na tunasema ya kwamba chochote ambayo chama cha ODM itafanya itatoka hapa kwa wananchi. Lazima wasikie sauti ya wananchi. Wangapi wamekubali chama cha ODM isikie wananchi? Ya tatu, chama cha UDA na kiongozi ya UDA wamesababisha kifo ya Gen Z wengi hapa Kenya. Mimi najua hapa Busia kuna karibu watu kutoka Busia karibu watu 15 ambao waliuliwa wakazikwa, wengine wakazikwa mpaka Siaya. Na tunasema hivi, Busia oye! Busia oye! Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao. Wangapi wamekubali lazima wapate haki zao? Cha nne, Baba Raila Amolo Odinga alisema hatutaki viti, tunataka wananchi wapate haki zao, wale ambao hawana kazi, na tuangalie hali ya uchumi kabla yoyote kudhubutu kutafuta kazi. Sasa tunasema ya kwamba chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA kamwe, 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 kamwe. Wangapi Busia wamesema hawatawe, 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 hawatawe? Na mimi nataka niseme hapa Busia, katibu mkuu wa chama cha ODM ambao aliwachiliwa na baba ni Edwin Sifuna.
Nataka munisikie. Jambo langu na mwisho, ODM ndio inaweza kutengeza serikali. ODM ndio inaweza kutengeza serikali. Hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliani nayo. ODM ndo lazima itengeze serikali, na ODM lazima iwe na presidential candidate. Wangapi wamekubali tuwe na president? La mwisho kabisa, la mwisho kabisa, tunatoa onyo, tunatoa onyo wale ambao wanafanya biashara na chama cha ODM, wakifika hapa Busia wasiingie hapa Busia, wasiingie hapa Busia. Chama cha ODM na wale ambao wataleta mageuzi katika Kenya ni hawa viongozi mmeona hapa, Bwana Osotsi, Bwana Sifuna, Babu Owino, Caroli Omondi, Caleb Amisi, Kalasinga, Kimuli, tuko wengi sana. Busia oye! Busia oye! Asante sana. Esi.
Wapi makofi ya gavana wa Siaya? Amesema hajasema? Tunaendelea vizuri, si ndio? Nataka kwa heshima kubwa niwaitie deputy party leader wa chama cha ODM ambaye pia ni senator wa Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Karibu. Hey, Spider, Spider, kazi safi, karibu.
Haya, Busia oye! Busia oye! Vijana oye! Hebu nione salamu ya Baba Raila Amolo Odinga. Asante sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, seneta wa Vihiga na pia deputy party leader wa ODM. Kwa deputy party leader tuko watatu, wale wengine wamenunuliwa na Ruto, lakini yule ambaye amebaki na wananchi ni huyu Godfrey Osotsi. Hebu mnipatie salamu. Sasa iko mtu mwingine alitisha sisi akasema hatutakuja Busia. Tumefika Busia ama hatujafika? Semeni shetani ashindwe, shetani ashindwe. Mimi nataka kusema leo kwamba ODM ya ukweli ni hii mmeona hapa. Ile ODM ingine imewekwa kwa mfuko na William Ruto. Wanafanya mikutano ndani ya hema, wanachukua vijana wanawavalisha kofia ya ODM, wanasema delegates. Sisi tumeamua na safari imeanza leo hapa Busia kwamba tumejitokeza kulinda chama cha ODM. Hatutakubali kamwe kuona Bwana Ruto ananyakua chama cha ODM kupitia mlango wa nyuma. Wangapi wanapinga hii mambo ya Ruto? Hebu nione mkono kila mahali. Na sisi tumesema, wanatuambia kwamba ati twende kwa ndoa na UDA. Nyinyi mnataka kwenda ndoa na UDA? Tunasema tawe, UDA tawe. Na sisi tumesema kwamba, nimesikia Bwana Oburu akisema kwamba ati sisi ODM hatuwezi tukatoa rais, Hatuwezi tukakotoa deputy president. Mimi nataka kuwauliza leo, huyu Sifuna si ametosha? Ngoja. Huyu Babu si ametosha? Haya. Haya. Mheshimiwa, halo. Haya. Orengo si anatosha? Karoli si anatosha? Hata Osotsi anatosha bwana. Sasa sisi ODM tutatembea, na mimi kama kiongozi wa Magharibi nataka kuambia wale viongozi wetu ambao tumechagua kama wabunge na magavanas, wengine wameogopa kuja hapa ati kwa sababu Ruto amewatisha. Ninawaambia mkuwe wanaume wa makende mbili. Halo? Sisi leo Busia itaonyesha mwelekeo wa Kakamega, itaonyesha mwelekeo wa Vihiga, itaonyesha mwelekeo wa Bungoma, itaonyesha mwelekeo wa Trans Nzoia. Sisi Waluhya tumeteswa sana. Mheshimiwa Ruto anatuambia tumuunge mkono, na amenunua kampuni zetu za sukari zote. Busia Sugar imeenda, Nzoia Sugar imeenda, Mumias Sugar imeenda, Pan Paper imeenda, na imeenda na mtu mmoja. Hata ile gold tumediscover Kakamega, pia naye anataka kuchukua na fujo. Watu wetu mtakubali? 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 Hii ndio timu itaokoa Kenya, na sisi tutatembea Kenya yote, na mtu asiwadanganye hapa. Wanakuja kusema ati baba alituacha kwa broad base, na vijana hapa wanasema baba hakutuacha kwa broad base. Tuko na 10 points agenda ambayo baba alisema kwamba ikifika mwezi wa 3 2026, which is next month, 28 days away, tunataka tujue wamefanya nini. Vijana wetu ambao waliuawa hapa Busia na polisi wafidiwe, na wale maaskari ambao walihusika wakamatwe wawekwe ndani. Tumesema pia kwa hiyo NADCO report, server ifunguliwe. Server imefunguliwa? Badala ya server kufunguliwa, Ruto anarudisha ile kampuni ya Kamango, ile inaitwa Smartmatic, irudi kusimamia uchaguzi. Na nyinyi mnaambiwa ati twende tu, twende tu, twende tu. Nataka kuwauliza, nikisema Ruto mnasema one term. Ruto! Nataka kuona mpaka huko. Ruto! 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 Asanteni sana.
Haya. Bana wefu mulembe. Khekhuendelea bulayi sekali kario. Haya, nataka tumalize maseneta alafu tuite kina Babu. Sawa? Seneta wa Kisii anaitwa nani? Anaitwa nani? Mheshimiwa Richard Onyonka, karibu sana uongee na watu wa Busia.
Thank you, thank you, thank you. Harambee! Harambee! Sasa vijana mtanikubalia kwa sababu kina ujumbe ambao nataka wale wafanye recording ipelekwe kwa Ruto. Sasa kwa sababu mnasoma, nataka mnisikie.
Your Excellency the President, the people of Busia have said that for you to have any discussions with the ODM, first you must pay for the people you killed. Number two, they are also saying that before you can discuss with ODM, tell them what you did to the Mumias and Nzoia Sugar. Your Excellency, they are also saying a government that cannot take care of its most vulnerable people has no business being in office. Harambee! Harambee! Mimi nimetoka Kisii. Wakisii wanasema hivi, nita translate. Yendo tebya abantu ba Busia. Balendo omwana oli okoro Sifuna. Balendo n'omwana okoro kwa Babu. O make sure bamurabu babere. Balendo obugambi bwa Kenya. Moba sekoni ODM. Mama yangu, my mother is 87. She told me to tell Sifuna and Babu, you two gentlemen, don't sell the party called ODM. God bless you.
Haya, Busia wewe, mumesikia, si ndio? Tulia, tulia. Nataka nifunge kipindi cha Senate kwa kusema mambo matatu peke yake. Kwanza kabisa, mimi ndio Sifuna. Asante DJ. Huyo ndio DJ wa baba ule tulikuwa tunakula na yeye tear gas. Anaelewa kazi, si ndio? DJ alipwe asilipwe. Asante sana.
DJ Spider-Man.
Asante DJ Spider. Nataka kama katibu mkuu wa chama cha ODM niseme hapa Kenya mzima, the county with the highest percentage of registered voters who are ODM members is not Siaya, is not Homa Bay, is not Migori, it is Busia, si ndio? Na ndio kwa maana tulisema tukianza hii vuguvugu ya kulinda mwananchi tunaanzia Busia. Nataka mnipe amri kwa sababu nyinyi ndio wadosi wangu pale ODM. Nataka mnipe amri. Mahali nimeshikilia, niendelee hapo ama nibadilike? Huko juu sisikii bwana. Huko juu kwa nini? Nataka watu wa media huko juu, huko kwa Busia County Stadium huko. Munasema hapo iko sawa? Hapo iko sawa? Mimi nataka niape mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yenu kama wadosi wangu, mahali nimeshikilia sibanduki, kwa sababu baba hakulea watu waoga. Baba alikuwa anasema kama ni kutuua watuue, lakini tutaenda tuongee ukweli kila siku. So atesese bakhanjira bana befwe omundu mulala Sifuna ino khusikha khukhubakhaya kweli, nyinyi mnaweza kushinda kunizika bwana. Kwa hivyo wale wanasema wataua Sifuna, watu wa Busia waambieni mko tayari, mko tayari, mnajua mpaka nyumbani, si ndio? Hatutatishwa na mtu yoyote. Mheshimiwa Raila Odinga hakulea watu waoga. Na baba alikuwa anatuambia kila siku, Sifuna, chunga maslahi ya mwananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Mimi siwezi kunyamaza kama Sifuna wakati ambapo wazazi kwa saa hii wanang'ang'ana kupeleka watoto wao wa grade 10 kwa shule, wanaambiwa uniform walipe mpaka sijui shilingi 20,000. Alafu serikali ambayo haijui kitu inafanya wanatuambia tupeleke watoto hata bila uniform shule, badala wahakikishe kwamba bei ya uniform inashuka chini. Pesa ya capitation imeshinda kulipa. Wale wa headmasters wa shule wanang'ang'ana na watoto wetu, hakuna pesa. Wanakataa kulipa hata private universities pesa ya capitation. Wanasema Sifuna anyamaze ama nitafurushwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Haya, Busia, DJ tulia tu. Busia, nilikuwa hapa na nyinyi wakati tulikuwa tunafanya Senate mashinani. Nikakuja hapa kwa stadium, mkanituma niulize maswali fulani.
Nikasema mliniambia hapa Busia hii mambo ya SHA haifanyi. Hospitali yenu iko hapa. Tuliingia ndani, hakuna madawa. Ukiingia hapa Busia, hospitali iko hapa, laini hii yote unaona private pharmacies zinauza madawa. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Ukiona, wacha niwaambie bwana, ukiona hospitali ambayo ni ya umma iko hapa, alafu laini hii mzima ni watu wa biashara binafsi ya kuuza madawa, ujue hiyo ndio makatela ambayo imehakikisha hakuna dawa ndani ya hospitali. Muliniambia mochwari yenu hii ambayo iko hapa hawajatengeneza mpaka leo, wametengeneza? Wametengeneza. Haya, nyinyi mnanituma niulize maswali, nikiuliza wanasema watanifurusha kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Niendelee nisiendelee bwana? Niseme haya mambo nisiseme? Mimi mmeshawahi kuona nikikuja matibabu hapa kwa hiyo hospitali? Si ni nyinyi mnanituma niseme hii maneno? Kwa hivyo kama mtu ana shida na Sifuna akuje aulize watu wa Busia, si ndio? Mnawaambia aje? Ruto, Ruto, Ruto. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Asante, asante DJ. Utalipwa, utalipwa. Ya mwisho, mimi kama katibu mkuu wa chama nilikuwepo pale wakati ambapo tuliandikishana mkataba wa mambo 10 na chama cha UDA. Hiyo mkataba haikukuwa ya kuanzisha coalition na chama cha UDA, na inasema hivyo hapo ndani. Jambo la pili, hiyo mkataba iko na signature mbili peke yake. Ya kwanza ni ya Ruto, ya pili ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa kama wakili, we did not provide for any extension of that agreement. Na date ya mwisho ambayo ile kamati iliteuliwa inafaa itupee ripoti ya mwisho ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, chini ya siku 30 kutoka leo ambapo naongea. Kama mtu anaota ati ataenda kuandika extension ya hiyo mkataba, lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo mkataba. Kufikia sasa hakuna kitu ambayo wamefanya kwa hiyo mkataba, na wengine wanatuambia tuandike mkataba ingine na UDA. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye baba Raila Amolo Odinga mwenyewe amesaini, mnafikiri ataheshimu ile Oburu amesaini? Ataheshimu ile Oburu amesaini? Kwa hivyo sisi ni wale tunasema ya kwamba chama cha ODM kinatembea na watu ambao wana maadili ambayo inafanana na sisi. Hakuna siku baba angepiga kanisa tear gas bwana, haiwezekani. Haiwezekani. Nyinyi vile mnajua Raila, Raila anaweza piga kanisa tear gas? Raila anaweza ibia wananchi pesa? Raila anaweza ua vijana wetu? Alafu wanatuambia tuingie kwa mkataba na watu ambao hatufanani kisura wala kisera. Hiyo mnasema nini? Mumekataa, si ndio? Semeni wasikie, kama inakota we. Kama inakota we. Asante sana, nataka nimkaribishe Mheshimiwa Babu Owino.
Haya. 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 Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Vijana tialala. Warembo ha. Wamama mwe. Wewe ni mama unapiga mwe. Asanteni sana. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Walikuwa wanatuuzia uoga, wanaweka vita, Wanasema hatuwezi fika hapa, lakini hayawi hayawi, tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Vijana wetu ambao wako hapa, wakati wowote, saa ya kampeni ni vijana, saa ya kurushia watu mawe ni vijana, saa ya kuwekea watu posters, saa ya kushikwa na polisi, saa ya kukula ni wazee. Sasa jamani, vijana watakuwa wakifanya kazi, lakini wakati wa kula mnaambiwa hamwezi kula. Nataka niwaelezee vijana wenzetu, huyu ni Babu kwa sababu bila Babu, bila Babu, babu. Na tunasema baada ya baba, baada ya baba. Kwa ajili ya hiyo na kwa sababu ya hiyo, tunataka tuambie Wakenya wote na Wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui, kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi? Wakienda State House kuchukua pesa, vijana wako wapi? Wakienda State House kufanya usherati huko, vijana wako wapi? Kuchukua pesa, wazee wako wapi? Hii ODM ni ODM Limited. Kampuni ambayo wameamua watengeneze pesa. Ya urais. Ilishinda haikushinda? 2013 ODM ilishinda haikushinda? ODM ilishinda haikushinda? 2022 ODM ilishinda haikushinda? Kisha saa hizi Jambo la pili, wanatuambia raundi hii hawawezi enda maandamano. Wacheni niwaulize wananchi wa Busia, nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Gen Z aende, nini ilifanya Ruto akimbie kwenda kutafuta Raila? Nini ilifanya Ruto akimbie kutafuta Raila?
Hadi kazi. Nini imepatia Oparanya kazi? Kijana hana pesa. Sana afe, lakini kijana hana kujinyonga nayo. Inaitwa Jobless Corner. Jobless Corner wapi nione kwa mkono? Kisha unaambiwa serikali walituambia 2022 wakichukua kijana ambaye jobless corner wamepewa. Wangapi wamepewa kazi? Tukaambiwa yatatoka kwenye kioo.
Na mwisho,
Sisi tunasema hivi, sisi tunasema hivi, saizi gharama ya maisha iko wapi? Gharama ya hii maisha iko wapi? Kijana hana kazi, mama anaamka asubuhi anauza mboga, arudi na pesa nyumbani, kwa sababu hiyo pesa haitoshi kodi ya nyumba, hiyo pesa haitoshi school fees, hiyo pesa haitoshi chakula kwa nyumba. Baba anatoka asubuhi anaenda kwenye jua kali, kijana anaenda kwenye bodaboda, kijana anaenda kwenye mjengo, anarudi nyumbani hakuna nini. Alafu unasema serikali ni mzuri. Serikali mzuri ama mbaya? Serikali mzuri ama mbaya? La mwisho, 2027, 2027, 2027, we will have a revolution. We will have a revolution. A revolution of ideas, a revolution of courage, a revolution of youthful people, a revolution of jobs, a revolution ya kufukuza Ruto kutoka wapi? La mwisho kabisa, hii chama cha ODM, wale wadozi ambao wako juu, tunawaonya. Sisi sio waoga, sisi sio watoto, sisi sio washenzi, sisi tutadili na nyinyi. Hata leo hii mkiamua mtufukuze, tuko tayari kurudi by election, lakini penye baba aliwachia chama lazima tuendeleze wapi? Lazima tuendeleze wapi? Asanteni sana vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe.
Asante sana, asante sana. Wapi makofi ya Mheshimiwa Babu? Haya, bana befwe, khuli nende omujumbe wefwe khwama Bungoma nano kakhaloma ali abakhesi kenya khutima engo akholekho kakandi. Mtamruhusu? Mtamruhusu? Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, mbunge wa Kabuchai, karibu sana. DJ, DJ, DJ.
Asante sana. DJ, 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 DJ. Hey! Busia yote iko hapa. Haki ya Mungu. Leo.
Vizuri. Mambo ikienda hivyo ya mbele hatujui. Asante rafiki yangu daktari ambaye tunapendana, na Mungu wa amani awabariki.
Haya, tunatoka Bungoma tunaingia Trans Nzoia, mahali ya Tawe, si ndio? Nataka tumkaribishe kijana mdogo Mheshimiwa Saboti, Mheshimiwa Caleb Amisi, karibu sana.
Haya, Busia oye! Haya, haya, Busia oye! Haya, asante. Haya, Busia, tusalimiane kwa hewa. Busia oye! Hapa ni wapi? Wangapi wanapokea salamu za watu wa Trans Nzoia tuone? Huko nimewaletea pia salamu za George Natembeya tuone. Sasa huko Trans Nzoia mimi Caleb Amisi na George Natembeya tumefunga. Hapa Busia mmefunga, mjafunga? Mumefunga, mjafunga? Mnasema aje Kasongo aende asiende? Wacha tuone mikono. Kasongo aende, Kasongo aende. Haya, mimi nataka niwaulize hapa Busia, wangapi wanapenda na walikuwa wanapenda Raila Odinga? Wangapi walikuwa wanapenda mzee Raila Odinga? Kati ya wale watu na hao ambao wamekaa hapa, wangapi wanafanana Raila Odinga? Wangapi wanafanana Raila Odinga? Wangapi wako na damu ya Raila Odinga? Wangapi wako na ideology ya Raila Odinga? Wangapi wako tayari kupigana kama Raila Odinga? Raila Odinga ako hapa, yuko? Ako hapa, yuko? Sasa tumekuja kuambia Busia, mumefungua hii safari ya vijana. Tumepea wazee miaka 60 kubadilisha hii nchi, wameshindwa. Tunataka tuwaambie wazee wote 2027 achia uwanja, vijana wachukue ushukani. Vijana mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari kuingia State House, State House, State House? Tunataka ODM ilete president wa 2027. Nataka niwaulize Busia, ni nani aliita baba Raila Odinga mzee wa kitendawili? Nani aliita Raila mzee wa kitendawili? Nani aliibia Raila kura? Nani aliibia Raila kura? Nani alipeleka Raila Bondo? Nani alipeleka Raila Bondo? Kasongo aende asiende? Wacha tuone one term, one term, one term, one term, one term, one term, one term.
Tendawili.
Ega, kitendawili. Kitendawili. Jowi. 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 Sasa saa hii tumeanza na hii haina reverse gear. Tukitoka Busia tunaenda Kakamega. Tukitoka Kakamega tunaenda Vihiga. Alafu tunaenda Bungoma. Alafu tumalizie Trans Nzoia. Tukimaliza tunasimamisha rais wa sita wa Kenya. Muko tayari? Muko tayari? Wale walikuwa wanaita baba saa hii, wale ambao walikuwa wanaita baba mzee wa kitendawili wanaita Sifuna ati kijana wa Munyoro. Wale walikuwa wanasema baba ni mzee, wanasema Orengo ni mzee. Wale ambao walikuwa wanasema baba hana sera, wanasema babu hana sera. Wale walikuwa wanaibia baba kura, ati wanataka kuibia Caleb kura. Tunataka hapa Busia, tukitoka hapa mumeamua Kasongo ni one term, tuone mara ya mwisho. Busia oye! Busia oye! Caleb aendelee asiendelee? Sifuna aendelee asiendelee? Babu aendelee asiendelee? Orengo aendelee asiendelee? Wale wengine wakora wakikuja wafukuzwe wasifukuzwe? Wafukuzwe wasifukuzwe? Tunasema Kenya needs a renaissance. Kenya Needs a renaissance. Asanteni.
Haya, mumesikia sauti ya Trans Nzoia? Sasa Busia oye! Kuna vijana hapa mbele wanapiga tu kelele, lakini sijui kama wanajua wale watu wamekaa hapa. Ngoja tu, nyamaza. Unajua wananiita waziri wa sherehe, si ndio? Nataka nikuulize swali, wewe ndio unapiga kelele sana wewe hapa. Wewe. Tunataka kuita mbunge kutoka Makueni. Mnajua kaunti ya Makueni? Kuna constituency inaitwa Kaiti. Nipatie majina ya huyo mbunge nikupige 5,000 pesa taslimu. Wewe unapiga kelele hapa. Angalia anatoroka. Anatoroka. Nani anajua hapa mbunge wa Kaiti? Wanaingia chini ya maji. Haya, karibu sana ndugu yetu, uwaambie majina yako.
Asante sana, asante, asante. Harambee! Nisema harambee, nataka one time. Harambee! Asante. Kwa majina naitwa Joshua Kimilu. Mimi ndio mbunge wa Kaiti Makueni, nikichaguliwa na chama cha Wiper. Na nyinyi mnajua vile Kalonzo Musyoka na Raila walikuwa marafiki. Kwa hivyo tukiwa hapa, tukiwa na hii team, tuko na ajenda moja ya kuhakikisha mwananchi wa kawaida amepata faida ya ukweli. Hii serikali wakati ilikuwa inaingia kwa uongozi ilituambia itakomboa nchi, lakini nchi iliingia kwa shida kuliko vile ilikuwa. Harambee! Harambee! Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba mnaona wameharibu elimu, mnaona wameharibu maneno ya health, kila kitu yote wameharibu. Na sisi tunasema tukishikana pamoja na hii timu yote tutahakikisha tumekomboa nchi ya Kenya, wananchi wa Kenya wafaidike. Harambee! Harambee! Hebu nisalimie hivi, hebu nisalimie hivi, hebu nisalimie hivi. Asante, asante, asante. Kwa hivyo mimi nasema vile tumeshikana, hii mnaona hapa ndio ODM ile ya ukweli. Tunataka tushikane pamoja na vyama vile vingine zote, tuokomboe nchi ya Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Haya, huyu kijana amerudi tena, anasema hii thao 5 ya Sifuna lazima akule. Haya, na usisumbue na usitoroke. Nataka niite hapa mbunge wa Suba South, anaitwa nani? Ametoroka tena. Aache kutusumbua huyu mtu bwana, awache kutusumbua. Nataka kwa heshima kubwa tumuite Mheshimiwa Caroli Omondi, mbunge wa Suba South. Karibu mweshi. Tuendelee DJ, tuendelee.
Haya, haya. Vile mlivyosikia, mimi ndio naitwa Caroli Omondi. Mimi ndio mbunge wa Suba Kusini. Leo hii nimefika hapa kulinda urithi wa Baba Raila Amolo Odinga. Ndiyo sababu nimekuja hapa, na nimekuja kulinda maslahi ya wananchi. Na najua mlisikia hivi karibuni nilichaguliwa kama naibu mkuu, mwenyekiti mkuu na ni Secretary General wa chama cha Azimio. Si mlisikia hiyo? Kwa sababu niliona ndugu yangu Sifuna anatetea chama cha ODM sana, na walikuwa napiga piga sana kule. Nikaamua mimi pia nipande juu ya Azimio pale ODM pia iko, nishike shukani huko. Wakimpiga chini nitamlinda na juu, wakinipiga na juu atanilinda na chini. Sio ni mzuri? Wana ODM oye! Watu wa baba nione kwa mkono. Nataka niwahakikishie hivi, Raila Amolo Odinga aliwacha urithi ya urafiki kati ya Wajaluo na Waluhya na Wakamba na Wamasai na Waturkana na Wapokot na Wagiriama na Wadigo na Wakamba. Hatuwezi vunja hiyo urafiki, hatuwezi vunja.
Hiyo urafiki. Sisi tumekuja tuhakikishia ya kwamba tutasimama pale Baba Raila Amolo alituacha. Hakutuacha kule serikali vile tunaambiwa, alituacha Azimio tukiungana na mandugu zetu. Na tukiendelea mbele, sasa tunaambiwa tutoke chama cha ODM tuende kama Wajaluo tuungane na pande ya UDA. Tumekataa, tumekataa, haitawezekana na haitafanyika. Sisi tutaendelea kutembea na ndugu zetu ya Waluhya, tutatembea na Wakamba, tutatembea na watu wetu wote kutoka pwani mpaka tulinde urithi wa Baba Raila Amolo Odinga. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Sasa baba aliweka sahihi katika kitu inaitwa 10 point agenda. Si mnakumbuka? Kitu ya kwanza ilikuwa vijana waliouawa na wale waliumizwa katika maandamano walipwe fidia. Washalipwa ama wajalipwa? Wamelipwa hawajalipwa? Ya pili, tulikubaliana tuwe na usawa kwa maendeleo. Unasikia watu wengi kule Ujaluoni wanasema wako kwa serikali, maendeleo imeingia Ujaluoni. Wacha niwapigie hesabu muelewe. Ile maneno yote wanaita maendeleo Nyanza ni 50 billion, 50 billion. Ukienda Uasin Gishu wanajenga hospitali moja referral pale Moi referral iko ya 50 billion. Hiyo ni usawa. Juzi uliona wakiajiri watu SHA, uliona Jaluo moja ndiye ameajiriwa kwa SHA moja tu, Busia ilitoka bure. Hiyo ni usawa. Walituambia tutafungua sava, wamefungua. Walisema watapunguza maisha ya gharama ya maisha. Mko na pesa mfukoni? Mko na pesa mfukoni? Bei za bidhaa zimepunguza? Hakuna kitu kama hiyo, hatutaenda huko. Now let me speak in English nikimalizia, so that I can speak as Azimio Secretary General, ndio watu wanielewe vizuri. Let the word go forth from Busia to the rest of the world that change is coming to Kenya, that in 2027 there will be a new administration formed by ODM through its cooperation with other partners in Azimio. We will deliver Raila's dream of a united Kenya, of putting food on people's pockets and money, of helping wananchi wasisumbuliwe. Si umekubali? Si umekubali? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Busia oye! Kuna mwingine ananisumbua hapa, anasema hii tao tano siwezi rudi Nairobi nayo, si ndio? Wewe, niko na kijana mdogo sana hapa anaitwa Nofalson Barongo, niambie yeye ni mbunge wa wapi? Angalia jamaa anaanza kukohoa hapa, anaanza kukohoa. Busia, mumewacha wale watu ambao sio wajanja wajae hapa mbele. Huko juu najua kuna watu wako na hii majimu wangekula hii pesa. Haya, makofi ya Mheshimiwa Barongo, atawaambia yeye ni wa wapi saa hii. Asante sana, karibu mweshi.
Busia oye! Busia mko tayari? Busia mko tayari? Haya, nionyeshe kidole. Tamu ya UDA ni ngapi? Tamu ya UDA ni ngapi? Wameanguka hawajaanguka? Busia, jina langu ni Barongo Obadia. Mimi ni kijana ya Baba Raila Amolo Odinga hayati. This great Kenyan alisema wakati mmoja alisema dalili ya mvua ni nini? Na siku ya kufa kwa nyani miti yote hufanya nini? Na hii inatokana na kwamba serikali haijatawala nchi yetu ya Kenya vizuri. Wanatudharau, hawatudharau? Wanatupora, hawatupori? Wameangusha elimu, hawajaangusha elimu? Hapa nyumbani kwetu Bomachoge, pale nyumbani kwetu Bomachoge Sifuna, tawe ni yaya. Tawe ni nini? Sasa nikisema chochote munasema yaya, sawa sawa? Wizi, mauaji, utapeli, uongozi mbaya.
Kutakuwa na uchaguzi. Sawa si sawa? Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala, next year UDA wapi? PO Box wapi? PO Box wapi? Utawala mbaya. Tawe sema utawala mbaya. Utawala mbaya. Nataka mseme yaya. Na tena baba wakati mmoja alisema usione simba amenyeshewa ukadhani ni nini? Huyu Sifuna ni simba si simba? Ule Orengo ni simba si simba? Ule Babu Owino ni simba si simba? Huyu Kibagendi ni simba si simba? Na Barongo ni simba si simba? Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, tuendelee tusiendelee? Tumebakisha mbunge moja, alafu turudishie mbunge wenu wa hapa, si ndio? Kuna viongozi wa mashinani lazima pia waongee hapa. Sisi tutapeana nafasi kwa viongozi wote wazungumze hapa. Haya, niko nani? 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 Ati nani? Nuru Okanga atakuja, atakuja, atakuja. Haya. Niko na mbunge hapa anatoka Kisii County, inaitwa Kitutu Chache South. Mheshimiwa Anthony Kibagendi aje wasalimie hapa.
Mwenye uliniumba, nimekulilia wewe Baba, mwenye unabariki watu wote, usinisahau Baba.
Haya, harambee, harambee! Nataka niwafunze wimbo moja tafadhali. Nikisema hivi, nikisema people power, mnasema our power. Nikisema our power, mnasema people power. Sawa sawa? People power, our power, people power, our power. William Ruto, William Ruto, Otuoma, Otuoma, William Ruto. Mimi ningependa kuambia hivi, sisi kama Linda Wananchi tumeamua lazima tutakomboa ODM. Mimi nilichaguliwa na chama cha ODM. Mimi ni kijana wa baba. Nyinyi mnakubali ODM iuzwe? Mnakubali ODM iuzwe? Hebu turudie hiyo wimbo. Sifuna, mnaharibu mkutano. Sifuna, mnaharibu mkutano. Hebu turudie hiyo wimbo wasikie. People power. Our power. People power. Our power. Wapi watu wa Arsenal? Na wapi mafala wa Manchester United? Asanteni sana.
Haya, asante sana.
Haya, nataka nirudishie program Mheshimiwa Oundo. Kuna wageni wengi hapa wakuja utusalimie. Anaita hao wote. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Wacha tuite Ruben Dodo. Ruben Dodo. Mzee Ruben Dodo. Wacha kuja aseme mawili. Mzee Ruben Dodo.
Haya, hiyo ni ngoma ya wajomba zangu. Unajua, Anko Gumo ndio aliniingiza kwa siasa. Wakati mimi nikipiga ngumi huko Ulaya, nilikuwa sijui mambo ya siasa. Hii mambo ya siasa ndio nimejua juzi. Yangu ni mafupi sana. Kwanza nawapongeza wote hapa Busia, nawavulia na wasalute leo kwa mapokezi yenu. Mumeonyesha dunia mzima Kama nyinyi munakuwa munapenda hawa vijana ambao wanatetea wananchi, na hawa vijana ndio wanaenda kuchukua na kubadilisha hii nchi yetu. Kwa hiyo muwapigie makofi. Nitakuwa na maneno mawili peke yake. Kwanza nataka kuambia watu wawili, hawa ni viongozi wetu, wako kwa serikali. Nataka kuambia President Ruto na ndugu yetu Musalia Mudavadi,